Mkurugenzi wa fedha wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT, Luteni Kanali Godfrey Kipingu amepongeza kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT Construction Company Limited kwa hatua ya ujenzi wa majengo mbalimbali ya serikali yanayoendelea kujengwa huko jijini Dodoma. Luteni Kanali Kipingu ametoa pongezi hizo Agasti 1, 2022 akiwa na kamati ya utendaji ya SUMAJKT KUS katika ziara ya shule ya mfano pamoja na majengo 8 ya serikali yanayoendelea kujengwa katika mji wa serikali Mtumba, Dodoma.
Leo nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT katika mradi huu wa ujenzi wa mji wa nyumba za serikali ambao SUMAJKT inatekeleza majengo ya wizara 9. Kimsingi mpaka hapa tulipofikia ujenzi unaenda vizuri, kanda zote za ujenzi zinafanya vizuri, spidi inaenda vizuri, na nina uhakika kwamba muda ambao umepangwa basi tutafika kadri muda uliowekwa, majengo yatakuwa yamekwisha. Licha changamoto ambazo zimeendelea kuwa ni ndogo ndogo, lakini tumejitahidi na tutaendelea vizuri. Kwa hiyo nimeongozana na kamati ya ushauri ya utendaji ya shirika ambayo inaitwa KUSI. Hii ni kwa ajili ya maamuzi. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kujionea maendeleo haya.
Akizungumzia mradi huo wa ujenzi katika shule hiyo ya mfano, operesheni kamanda Meja Godfrey Ngole amesema ujenzi hadi sasa upo katika hatua ya ukamilishwaji.
Tuko hapa kwenye shughuli ya ujenzi wa shule ya mfano Iyumbu Dodoma toka mwaka 2020 mwezi Julai mpaka sasa, hatua tuliyofikia kwa majengo ambayo tulipata approval ya kuendelea nayo, tumefikia kwenye hatua ya finishing. Finishing kwa maana ya kazi zote kuanzia structure, tiles, kuwezeka, suspending, kuweka suspending, tarazo, milango. Tupo kwenye hatua ya finishing kwa kazi hizo zote. Aidha, kuna kazi ambazo bado wizara hawajatupa approval kuendelea nazo, ndio zinazotukwamisha kumaliza huu mradi. Na extension tulioipata mara ya mwisho ya miezi 6 inaisha kesho, lakini approval ya kazi ambazo zilitakiwa zifanyike ili shule ikamilike haijafanywa na wizara. Sisi tuko tayari kwa kazi, naamini wakitupa approval ya kazi hizo na kutuwezesha, hiyo kazi tutaimaliza kwa wakati tu. Vile vile tumeomba extension ya miezi 3, nayo bado tunasubiri kibali hicho, kwa sababu wao wenyewe ndo bado hawajaturuhusu tuendelee na kazi ambazo zimebaki.
Kwa upande wake, mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT Construction Company Limited, Engineer Morgan Nyoni ameeleza hatua za ujenzi wa miradi mingine ya serikali zilipofikia katika mji wa serikali Mtumba.
Hapa katika mji wa serikali sisi kama SUMAJKT tumekabidhiwa miradi 8, tunatekeleza majengo tofauti tofauti ya wizara 8. Na wizara hizo ni mojawapo ni ya Wizara ya Katiba na Sheria ambalo jengo lake kama mnavyoliona liko katika hatua ya superstructure na sasa hivi tumefikia kwenye asilimia 40. Pia tunaendelea na ujenzi wa jengo la mwanasheria mkuu wa serikali ambalo nalo liko katika hatua ya asilimia 30 kama mnavyoiona, nalo linaendelea vizuri. Halikadhalika tumekabidhiwa ujenzi wa jengo la wakili mkuu wa serikali ambalo kwa sasa hivi ni imepita wiki moja tu toka tuanze ujenzi huo. Ni mradi mpya ambao utachukua muda wa miezi 24. Pia tuna ujenzi wa jengo la wakala wa mitandao wa serikali, yani e-government, ambalo kama mnavyoliona nalo linaendelea, lakini jengo hili nalo lilichelewa kuanza Liko katika hatua za awali, liko katika asilimia 15, lakini nalo tunaendelea nalo na nalo vile vile tutalimaliza kwa wakati. Hali kadhalika tumekabidhiwa ujenzi wa jengo la Wizara ya Kilimo ambalo nalo limefikia kwenye asilimia 35, nalo linaendelea vizuri kama mnavyoliona. Pia tumekabidhiwa ujenzi wa jengo la ofisi ya Waziri Mkuu wa Serikali, wizara inayoshughulikia mambo ya sera, bunge na uratibu, kama mnavyoliona na lenyewe limefikia asilimia 40, nalo vile vile linaendelea vizuri, nalo tutalikamilisha kwa wakati. Pia katika mji huu vile vile tunajenga jengo la Waziri Mkuu, wizara inayoshughulikia mambo ya ajira, walemavu na mambo ya kazi, ambalo pia nalo vile vile limefikia asilimia 45, na lenyewe tunategemea kulimaliza ndani ya wakati. Halikadhalika tuna mradi wa Makamu wa Rais, wizara inashughulikia mambo ya mazingira na muungano, kama mnavyoliona na lenyewe linaendelea vizuri, na lenyewe limefikia katika asilimia 45, na lenyewe vile vile tunategemea kulimaliza ndani ya wakati. Kwa hiyo rai yangu mimi kwa wananchi kwamba kama vile serikali yenu ilivyokuwa ina imani na SUMAJKT, basi niwakaribishe wananchi wengine, asasi zingine za serikali, za watu binafsi na mashirika ya umma kuja kufanya kazi na SUMAJKT. Karibuni sana.
Viongozi mbalimbali wamekuwa wakifanya ziara katika mradi mbalimbali ya ujenzi Dodoma kufuatilia maendeleo ya miradi hiyo ili kuhakikisha miradi inakamilika kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Asante, endelea kufuatilia SUMAJKT TV kwa taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Florian Rutahiwa.